Kaifa farhuna bihadha dhaif, ni vipi itakuwa furaha yetu kwa kupitia mgeni wetu huyu, alladhi, mgeni ambaye kwamba yati yauma alqiyama, atakuja siku ya Kiyama, shafian liman sama wa qama, kumwombea msamaha kwa yule aliyeufunga mwezi wa Ramadhan na yule aliyesimama usiku kwa ajili ya kufanya ibada. Wala yatruku man akramahu bilamali salih, na wala hatomuacha mgeni huyu Ramadhani siku ya Kiyama yule ambaye alimkirimu kwa kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri, hata yudkhilahu dara salam, mpaka hakikishe mgeni huyu mtu wake huyu ameingia ndani ya nyumba ya amani ambayo ni pepo ya Allah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, asiyamu wal Quran, ibada ya kufunga na ibada ya kusoma Quran, yashfa'ani lilabdi yawma alqiyama, vitakwenda kuwa ni waombezi kwa mwanadamu siku ya Kiyama. Yaqulu siyam, ibada ya kufunga itakwenda kusema, ayo Rabb, Mola wangu mlezi, inni mana'tuhu ta'ama washahawati bin nahar, hakika yangu mimi nimemzuia mja wako huyu, mcha Mungu wako huyu, matamanio yake pamoja na chakula chake mchana wa mwezi wa Ramadhan, fashafi'ni fi, niruhusu niwe muombezi kwake yeye. Yaqulu alquran, na Qurani nayo itakwenda kusema, Rabbi, Mola wangu mlezi, mana'tuhu nauma billail, huyu nimemzuia asilale usingizi wa usiku, fashafi'ni fi, niruhusu niwe muombezi kwa mtu kama huyu. Fayashfa'ani, moja kwa moja Mwenyezi Mungu atakwenda kutoa ruhusa, vitu viwili hivi vitakwenda kumwombea yule aliyevitekeleza katika uwepo wake alipokuwa duniani. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Ahmad kwa nambari 6626. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3882.